If we want Bishop Wabukala to succeed, we must dissolve the Secretariat of Anti-Corruption.
He promised on our speaker that he's going to be very strong and ensure that any corruption that is in Kenya is going to deal with it.
Eliud Wabukala kuongoza EACC kwa idhini ya bunge, huku bunge likitoa uamuzi kuhusu wakuu wapya wa IEBC. Usajili wa wapiga kura unaingia siku ya pili, changamoto za kumiliki vitambulisho ikijitokeza katika baadhi ya maeneo.
Mungu amejitokeza na amenisaidia nikapata mfadhili.
Na nuru ya matumaini ya mwangazia kijana mmoja huko Kajiado ambaye alikuwa ameshindwa kujiunga na shule ya upili.
Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo siku hiyo Jumanne, ambapo bunge la taifa limempa ridhaa Askofu Eliud Wabukala, askofu mstaafu Eliud Wabukala kuongoza tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC. Lakini wakati huo huo wanaendelea kujadili majina ya wale ambao wamependekezwa kuongoza tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Ni matangazo ambayo tunakuletea moja kwa moja kwenye runinga yetu ya KTN News hivi sasa, lakini hapa kwenye KTN Home tunakuletea taarifa nyingine ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari hii leo. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Askofu Eliud Wabukala amepewa ridhaa na bunge la taifa kuongoza tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC. Katika mswada uliowasilishwa bungeni hii leo, wabunge walikubaliana kuwa Wabukala anatosha kuongoza tume hiyo. Hata hivyo, wabunge wengi waliunga mkono orodha ya wakuu wa IEBC isipokuwa mbunge wa Kajiado ya Kati Elijah Memusi ambaye alipinga uteuzi wa aliyependekezwa kuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati.
Mr. Speaker, this is the sixth chair of the anti-corruption body. We had John Harun Mwau, we had Aaron Ringera, we had Eloquent PLO Lumumba, we had Mumo Matemu, we had Kinisu, and today we are approving a man of God, Archbishop Wabukala. Mr. Speaker, at least I participated in the approval of PLO Lumumba, Mumo Matemu, and Mr. Kinisu, and today I am participating. So out of the six, four of them I have participated. And Mr. Speaker, I wish Archbishop Wabukala all the best. Where he is going, it's not the Anglican Church. Neither is it any religious activity. He is walking into a very dangerous institution called the Kenya Anti-Corruption Commission, where corruption fights back. Today, we are approving him just like the way we approved Kinisu. And when we were approving Kinisu, we had very little information that he was involved in the NYS scandal. I hope that when Archbishop Wabukala steps in and sits on the chair, then other issues don't come into the fore.
Moja kwa moja na kupeleka hadi bunge ambapo kikao cha kujadili majina ya waliopendekezwa kuongoza tume ya IEBC yanajadiliwa hivi sasa. Tusikize.
Of commissioners in this country. Mr. Speaker, I see that the commissioners that have been proposed are all qualified. And I beseech the House and I ask my brothers and sisters in this House that we pass these people so that they can hearken to the job that is before them. There's a great job before them. This country needs these people yesterday. Let us pass these people today so that they can do this work for Kenyans. Thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity.
Oh no, members, it looks like everybody wants me to put.
Now, when you say Nairobi County has not spoken, how does it speak? Yeah, it's going to be in the County Assembly of Nairobi. In fact, Hamisi County, Vihiga County has not spoken. So let me hear the first one here is Charles Gimose.
Thank you, Mr. Speaker.
You see, there are two sides of the house. There are two sides of the house.
I will take a second, Mr. Speaker, in view of the mood of the House. Mr. Speaker, I would support the nominees as indicated. I was in the vetting committee with JLAC, and Mr. Speaker, sir, the nominees were well oriented in terms of space, in terms of intelligence, in terms of, there were no gabions. They were very good. I would therefore support the motion.
Member for Kibra, similarly brief.
Thank you, Mr. Speaker. I, as a member for Kibra from Nairobi County, the great Nairobi County that has 17 constituencies, I rise to support this list. I want to put on record that the list to me is properly done. It reflects a gender balance amongst the 6 commissioners. The chair is a person of integrity and experience, as has been evidenced by other members. I am excited because the list also represents people from different backgrounds of the country, including a younger person, somebody almost my age, from Marsabit County. I was very delighted to see that younger people are getting in government. And Mr. Speaker, I was really committed and determined and hoping I would catch your eye today because for me, education is important. And when I've looked at this, it reminded me of a time in the 80s when we were constantly told, someni vijana, mwisho wa kusoma mtapata kazi mzuri sana. Please take your education seriously, the young people. At the end of your education, it shall lead to the rewarding opportunities. And I look at the qualifications of these people, it shows there are people who have really paid attention to their education. Bachelor of Laws, the University of Nairobi, I can see that. I see somebody here, Doctor of Philosophy, Moi University, Master of Arts, Ukrainian International Relations, Kiev University, Uppsala University. These are points worth mentioning because, Mr. Speaker, a lot of young people in this country are thinking that we're in the age where you can get shortcuts and degrees of second rate. I tell our young people, pursue your education to the highest level. One time your country shall call upon you, and we will need you with your education and exposure to serve us. And with those few remarks, Mr.
Na mtazamaji, ni kikao ambacho tunakuletea moja kwa moja kwenye runinga yetu ya KTN News, lakini hapa tunaendelea na taarifa nyinginezo ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo, haswa kutokana na huku usajili wa wapiga kura ukiendelea, zaidi ya vitambulisho 30,000 vimezuiliwa na wasimamizi wa hospitali ya rufaa ya Moi Referral Eldoret kwa sababu ya kudaiwa na taasisi hiyo kwa sababu ya matibabu yao. Ni taarifa ambayo tutakuletea kwa kina, Shadrack Miti anaiandaa. Lakini tukiwa bado katika suala la usajili wa kura, kiongozi wa ODM Raila Odinga alikuwa na wagombea wanachama hicho katika kaunti ya Nairobi na kuwataka kushikana ili kushinda katika uchaguzi mkuu ujao.
Akili ni mali, tumeni akili, tuna akili. Akili yetu ndio itatuokoa sisi. Tunataka kuonyesha Jubilee ya kwamba Kenya mzima haitaki Jubilee, na hii ishara itatoka hapa Nairobi. Maana tunajua mjumbe wa kutoka kule Siaya atakuwa ni Mjaluo, yule atatoka Kakamega ni Mluhya, atatoka kule Machakos ni Mkamba, yule ambaye atatoka huko upande wa Garissa ni Msomali na kadhalika, sio? Hapa Nairobi ndio mchanganyiko maalum.
Kwingineko, mtu mmoja ameuawa na mwingine kujeruhiwa vibaya baada ya kushambuliwa na watu wanaoaminika kuwa wezi wa mifugo kijijini Kawap katika kaunti ya Samburu. Aliyeuawa alikuwa abiria aliyekuwa kwenye bodaboda akisafiri kutoka Baragoi kuelekea Kawap. Kulingana na manusura wa shambulizi hilo lililotekelezwa mapema hii leo, watu wanne waliokuwa wamejihami kwa bunduki waliwavamia njiani na ghafla wakaanza kuwafyatulia risasi. Mwendesha bodaboda alinusurika kwa kupigwa risasi kwenye paja la kulia, ilhali abiria alifariki papo hapo baada ya kupigwa risasi kichwani. Akizungumza kutoka hospitali ya rufaa ya kaunti ya Samburu anakoendelea kupokea matibabu, Nkuokini Letipila amesema juhudi za kuwakwepa wavamizi hazikufua dafu, kwani walikuwa wakiwamiminia risasi nyingi wakati mmoja.
Karibu na mea na kitu. Hata nguo yangu nampaa jana imepuka mingi kabisa.
Due to a few criminals who have trained themselves to be always in the bush and with a serial killing of innocent people who are struggling for their animals. This particular incident has happened when the entire county leadership have tried much to avert the drought situation as well as to preach peace amongst the communities.
Kwingineko, wenyeji katika kaunti ya Marsabit wanaendelea kupitia hali ngumu ya maisha kutokana na ukame unaoendelea kukabili eneo hilo kutokana na ukosefu wa mvua. Mifugo wamekufa katika eneo hilo na kaunti imeomba msaada kutoka kwa mashirika ya hisani ili kuokoa hali hiyo ambayo imetajwa kuwa mbaya. Kadhalika, inadaiwa kuwa kuna baadhi ya watu ambao wameanza kuhamia katika taifa jirani la Ethiopia kutafuta chakula.
Atedudi.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo na nitarejea na taarifa zaidi katika muda usio mrefu, lakini kwanza tujifunze Kiswahili kwenye kamusi ya leo.
Ya kupata ushindi. Mfano katika sentensi, kindumbwendumbwe cha uchaguzi mkuu kimeanza rasmi na usajili wa wapiga kura.
Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Turejelee ile taarifa kuhusiana na usajili wa wapiga kura ambapo zaidi ya vitambulisho 30,000 vimezuiliwa na wasimamizi wa hospitali ya rufaa ya Moi Referral Eldoret kwa sababu ya kudaiwa na taasisi hiyo kwa sababu ya matibabu yao. Shadrack Miti na taarifa hiyo pamoja na mseto wa taarifa kuhusiana na usajili wa wapiga kura kote nchini.
Afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret, Wilson Aruasa, amebainisha kwamba jumla ya vitambulisho 35,000 havijachukuliwa na wenyewe baada ya kushindwa kulipia ada za matibabu.
IDs, according to our records, are 35,000. And this is despite the fact that the whole of last year, we never took any IDs from anybody. We stopped taking IDs as a collateral for bills on 1st January 2016.
Ingawa hospitali hiyo inapania kupunguza madeni wanayodaiwa watu kwa 50% ili kuwaruhusu wapewe stakabadhi zao vikiwemo vitambulisho na hati miliki za mashamba, ipo hofu kwamba wengi wao watakosa kusajiliwa kuwa wapiga kura, hasa ikizingatiwa kwamba mpango huo wa kupunguza deni kwa 50% utafanywa kwa wiki 6.
So these are the documents, gentlemen, that we want to release back to the owners upon confirming that they are the ones in question. And number two, payment of 50% of the bills. And finally, registering with NHIF, or at least showing the process that they are registering with NHIF.
Katika kaunti ya Nyeri, aliyekuwa mbunge wa Mathira Ephraim Maina amejitosa kwenye ngoma ya kuwarai wa Kenya wajitokeze kwa wingi na kusajiliwa kwa wapiga kura.
Those who don't have voting cards should feel it a duty of them as citizens of this country of Kenya that they get the voting card.
Mambo ilibakia vivyo hivyo katika kaunti ya Nakuru. Waliojitokeza walikuwa wachache, huku maelezo tofauti yakitolewa.
Wengi wanalia sababu distance coverage ama BVR ziko mbali mbali, so watu wanasema wagoje zifike karibu na kwao.
Na katika kaunti ya Homa Bay, viongozi walijitokeza kwa rai wenyeji kujitokeza kwa wingi ili kusajiliwa, nao wengine wakitoa tahadhari kwa tume ya IEBC.
IEBC, we are testing you with these BVR kits that you have deployed. If they fail, then you will know what you're going to do to us in August of this year. So
We will not allow absentee voters by ensuring that the electoral process is done electronically.
The issue of tyranny of numbers is a lie, and it was only used to intimidate us.
Shadrack Miti, KTN Leo.
Kwingineko, furaha ilitanda katika kijiji kimoja eneo la Kiserian, kaunti ya Kajiado, baada ya mfadhili kujitokeza kumsomesha mvulana aliyekosa karo ya kujiunga na shule ya sekondari. Mvulana huyo John Mwaniki alikuwa ameanza kufanya vibarua pale masaibu yake yalipoangaziwa kwenye kipindi cha Dau la Elimu katika runinga ya KTN News.
John Mwaniki yumo mbioni kwenye kibarua cha kupalilia kuwasaidia wazazi wake kupata riziki ya siku. Japokuwa wanafunzi wenzake wanaripoti shuleni kwa masomo ya sekondari, yeye hana mbele wala nyuma.
Ni taarifa ya kuvunja moyo iliyoangaziwa katika kipindi cha Dau la Elimu hapa KTN News. Taarifa mvulana aliyezoa alama za kuridhisha katika mtihani wa KCPE, lakini akakosa namna ya kujiunga na shule ya sekondari alikopata mwaliko, shule ya kitaifa ya Baringo.
Nasikia vibaya sana kwa sababu mi nakaa tu huku nyumbani na iko njaa, sasa inabidi tu niende shambani ili niweze kusaidia wazazi wangu kwa kazi ili niweze kupata chakula cha jioni.
Lakini leo mambo yakabadilika. Asubuhi nyumbani kwao huko Kiserian, mgeni akawasili, msamaria mwema aliyeguswa na masaibu ya kijana huyu. Kariuki Githinji kupitia runinga KTN News alimsaka na kumpata kijana John Mwaniki aliyekuwa nyumbani kwao akiwa na babake Walter Kanyotu na mamake Nduta Kanyotu. Wote walijawa na bashasha kupitia msamaria mwema aliyefika kumkwamua kijana ili ajiunge na elimu ya sekondari kama wenzake. Kijiji kikawa na msisimko kutokana na ugeni huu wa ghafla.
Sasa katika ile mjadala alikuwa anazungumza kuhusu masomo, mambo kadhaa. Sasa hiyo clip ndio ikatokea, na sikuiona kwa muda mrefu. Niliona tu mzee akiongea, alafu kijana akasema anataka kuwa wakili, na nikaona marks zake, alafu hiyo story ikaishia hapo. So mi mwenyewe nilijipeleka I&M kwa KTN ofisi, nikauza kama kuna vile naweza pata hiyo habari.
Nimefurahi kwa maana Mungu amejitokeza na amenisaidia nikapata mfadhili, na sasa niko na hopes za kutimiza ndoto zangu.
Furaha ilionekana kwa wazazi waliokuwa wamefika mwisho wa mawazo.
Ni kwa maana si kawaida, tumeenda tumeenda mpaka mwisho, tukafika mwisho wetu, na kusema ukweli, mwisho wetu ndio mwanzo wa Mungu.
Atasimamia mtoto huyo katika masomo yake. Kwa hiyo wangu nahisi vizuri, hata siwezi kueleza. Ni kwa maana kweli kuna Mungu mbinguni.
Githinji ametoa wito kwa Wakenya walio na uwezo kujitokeza ili kuwasaidia watoto werevu kufanikisha ndoto zao, kwani wengi katika jamii masikini hukosa kupata elimu ya sekondari kwa kukosa karo. Agnes Penda, KTN Leo.
Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kabla ya kuingia kwenye safu ya KTN Leo michezo, habari ya hivi sasa ni kuwa tayari wabunge wameidhinisha ama wamemuidhinisha Wafula Chebukati kuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC pamoja na makamishna wengine 7 ambao sasa wanatarajiwa kuchukua nafasi ya Isaac Hassan ambaye ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC pamoja na makamishna wengine ambao sasa wameweza kuondoka kwenye nyadhifa hizo. Kwengineko, tukiingia kwenye spoti sasa, idadi ya ligi kuu na washiriki wake itajulikana siku ya Ijumaa baada ya vilabu vilivyoshushwa daraja kukata rufaa. Hatima yao itasikizwa ifikapo siku hiyo. Kulingana na rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa, bado idadi haijabainika, huku Thika United, Muhoroni Youth na Sofapaka wakikata rufaa. Aidha, sintofahamu kati ya FKF na KPL sasa imetatuliwa na wote wanafahamu majukumu yao.
Through the special tribunal, we have been instructed on who should be doing what. And FKF is the principal of the game in Kenya. KPL is an agent of FKF. And therefore, FKF is not to interfere in execution of KPL's agency of running the league. KPL is also not to execute things they should not be doing. For example, promotion, relegation, referees, and such kind of things.
Wachezaji kutoka humu nchini watapata nafasi ya kushiriki kwenye mechi ya kihistoria pale ambapo timu ya kipekee ya SportPesa All Stars itakapochuana na klabu ya Uingereza ya Hull City mwezi Februari. Timu hiyo ambayo ilizinduliwa hii leo itawajumuisha wachezaji 18 kwenye mechi hiyo ambayo itaandaliwa tarehe 27 mwezi wa Februari.
Wachezaji 47 wa kandanda kutoka humu nchini wamo kambini katika uwanja wa Kasarani, huku kila mmoja akisaka nafasi ya kujiunga na timu ya kipekee kutoka Kenya SportPesa All Stars itakayochuana na klabu ya Uingereza ya Hull City katika uwanja wa KCOM. Hii ni kutokana na mkataba wa kihistoria kati ya kampuni ya bahati nasibu ya SportPesa na klabu hiyo. Kwa muda wa miezi miwili, makocha kutoka klabu hiyo walikuwa humu nchini wakitafuta wachezaji ambao watajiunga na timu ya Kenya ambayo itashiriki mechi hiyo. Makocha hao wanasema kwamba wachezaji ambao walichaguliwa walitosheleza matarajio.
But the overriding factor came, or what we seen in November, was the boys were technically gifted footballers, which is a vital ingredient for a player in the modern day game. Hopefully, their experiences of what they'll encounter over the next couple of weeks and the up-and-coming games, hopefully that will benefit, especially the ones who are younger.
Katika hafla ya kuzindua timu hiyo ya SportPesa All Stars jijini Nairobi, washikadau katika soka humu nchini walidai kwamba mradi huo ulikuwa ni njia moja ya kukuza soka na pia kuhakikisha kwamba Kenya inashiriki kombe la dunia mwaka wa 2022 nchini Qatar.
Is part of SportPesa's long-term commitment of not only supporting local football, but also providing a platform for Kenyan players to be exposed to the lucrative European market.
Experience alone, even without playing, will give you a change in mentality, a change in the way that you want to play. Playing, obviously, then you never know. You never know in football, you never know. You might show up there and somebody might see something good in you.
And this is the main reason why we should now work together as a team and focus all our energies in improving the standards of Kenyan football.
Timu hiyo itaingia kambini kabla ya kupunguzwa hadi wachezaji 18 ambao watasafiri kwenda Uingereza kuchuana na Hull City tarehe 27 mwezi Februari. Mechi hiyo itapeperushwa moja kwa moja katika runinga yako ya KTN. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Mtazamaji, tunaendelea na taarifa zaidi kwenye KTN News katika muda usiokuwa mrefu, katika siku hii ambapo bunge limemuidhinisha askofu mstaafu Eliud Wabukala kuongoza tume ya EACC pamoja na Wafula Chebukati kuwa mwenyekiti wa IEBC pamoja na makamishna wengine 7 katika tume hiyo huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Endelea kuwa nasi basi kwenye taarifa zaidi kwenye KTN News.